Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wasanii wenzako sasa hivi ukimtoa Lava Lava na Queen Darleen unaonekana kutoka sana kwenda international kufanya collabs nyingi. Hujafikiria kufanya hiki? Na kama umefikiria, msanii gani ambaye anakujaga sana kichwani wakati unaandika ngoma zako?
Katika kitu ambacho sina haraka nacho, sina shaka nacho, yani haraka pupa sina, ni kwenda international. Mimi nataka kwanza nikamilishe mizizi mizuri hapa Tanzania. Nikishakamilisha Tanzania, nigongelee misumari ya Kenya. Kama kesho Mungu akijalia inatoka video ya Bahati. Aliniambia bwana, ngoma yetu ile inabidi tutoe kesho. Nikamwambia sawa, haina shida. Kwa Tanzania pia watarajie wimbo wa Bahati kesho unatoka. Kwa nikamilisha hapa nyumbani East Africa, nikae vizuri kama hivyo ninavyopata collab, mpaka ukimwona Bahati anakuja tufanye kazi na mimi, MBOSSO tufanye kazi. Maana yake kashaanza kuona kitu ndani yangu. Nashukuru pia sio Bahati tu, Kenya nimefanya kazi na Gabu, na Mungu akijalia nitafanya na Sanaipei yule. Nitafanya naye pia. Kwa hiyo tusha arrange kila kitu kimeenda sawa, tunasubiri kuangalia ni kazi gani ambayo tunaweza tukafanya pamoja. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo naviangalia kwa sasa hivi, kutengeneza mizizi mizuri ya kushikilia huu mmea wangu kwanza. Unajua ukishatengeneza nyumbani kushakuwa sawa, ukienda huko huna tabu. Lakini nyumbani kwako kuna waka moto, unaenda kuzima moto kwa jirani, haiwezekani.
Unaonekana kutokuwa sana kwenye bata bata hizi za Wasafi, ni kwa nini?
Sidhani, sometimes natokea, ila sio kwamba napendelea sana, ila muda mwingine napenda kuwa fun na familia yangu mpya WCB. Ila sio mtu ambaye naweza kusema bata sana. Hata hilo swala hilo Bigi naye tunakosana kusana mara kwa mara. Mimi naweza nikaenda sehemu ya starehe, sehemu yani ya kupati nini, tunataka tukate keki au labda tunakunywa wanafanya, kwa sababu mimi sinywi pombe, sifanyeje. Mimi ni mtu wa maji, juice nini. Kwa hiyo tunaweza tukaenda sehemu hivi, labda watu wanafanya shughuli fulani, mimi nikajikuta naangalia mpira labda. Hata kama club naweza nikaa niko busy na mpira. Au naweza nikaa nipo club na muziki unapigwa club nikasinzia. Yaani vitu ambavyo vinanipa wakati mgumu, najitahidi sana kujichuni navyo lakini vinanisumbua bado. Ila najua vitakaa sawa tu. Ila sometimes inatokea tunaenda pamoja, tunafurahi, nacheza muziki nini na enjoy.
Hapa katikati pia ulikuwa unapostiana sana na Queen Darleen, utani mwingi kwenye mitandao ya kijamii, zikasambaa story kwamba labda una mahusiano naye kimapenzi. Najua ulikutana nazo, hazina ukweli wowote? Kama hazina ukweli pia, comments hizi ama tetesi hizi huwa zinakuumiza kwa kiasi gani?
Kikawaida kawaida vitu kama hivyo lazima vitokee, kwa sababu tunafanya sanaa bwana. Ukifanya sanaa lazima ukubali, yani vitu kama hivyo, kutukanwa, kusifiwa. Mwingine anakuambia kama hivyo nilivyokuambia, wengine walikuwa wanasema sifai kwa Wasafi. Sasa hivi mwingine anambia wewe ndio yani kwa nini umechelewa kuwa Wasafi? Kila mtu anaongea lake. Hiyo inatokea. Mimi na dada Darleen, sijui niekeje. Mimi na Darleen tulivyo, tumezoeana sana. Au nilikwambia mimi Darleen au mashoga zake ulionitajia, bwana, akina Diana, akina Kitasa, akina Nusi, yani ni marafiki zake, tumezoeana zoeana, akina Muna, sijui Muna Mindu. Kuna watu wake ambao yeye ni washikaji zake na mimi ni marafiki zangu pia. Kwa hiyo tunafahamiana, tumezoeana. Kwa hiyo mara nyingi pia mimi nilikuwa nazunguka na Darleen. Alafu hata safari zangu ndogo ndogo nilikuwa natumiaga usafiri wa Darleen. Kwa hiyo ukiniona na gari ya Darleen unaona okay, kaongwa. Yaani ndio ilikuwa imekaa hivyo. Hamna, mimi na Darleen ni mtu na mdogo wake. Tena Darleen sijui nimwite dada, sijui nimwite shangazi, maana Darleen kwangu mimi tunatoka sita sisi au wawili. Sio mchezo.
Kwa Darleen mmekuwa washikaji kiasi kwamba sasa hivi anakupigia mpaka mapande kwa ndugu zake.
Acha unafiki.
Kweli, kwa sababu zipo tetesi kwamba una date na Rukia.
Hamna. Sasa hizo tetesi bro, mimi mwenyewe ndo niko hapa na kuambia ukweli. Mimi sina mahusiano na Rukia Ruki, ni mshikaji wangu. Kwa sababu nimemzoea kupitia Darleen. Kwa maana yake hapo ipo siku utakuja utaniambia natembea na Diana. Ipo siku utakuja utaniambia natembea na Kitasa.
Sema hao hawakuposti sana
Wananiposti.
mpaka kuweka link ya YouTube yako kwenye bio zao.
Ni kawaida. Kwa maana yake sasa la leo hii uniambie mimi nikiweka link ya Darleen kwenye bio yangu ni tatizo? Nijibu hilo. Okay, nijibu.
Tatizo hilo kwa sababu wewe ni msanii.
Tatizo vipi? Darleen katoa kazi. Nimeamua sasa okay, naweka link yake kwangu. Haiwezi kuwa tatizo mzee. Chukua hiyo.
Okay. So far sasa tuongelee kazi yako mpya ambayo video ipo tayari, kama haipo tayari, unatarajia kwenda kufanya lini na nchi gani pia?
Moja ya video ambazo zinanipa changamoto kutokana na mapokezi ya audio ninadekezwa. Yaani hadi leo nimejikuta nimeuliza wananchi wanishauri wao nishuti wapi. Yaani inanipasua kichwa, naogopa nisije nikashuti utumbo.
Sijui unanielewa hapo. Bora ushuti kitu ambacho najua kinafanana vile. Kwa hiyo najaribu kufikiria, natuliza akili kujua nitashuti sehemu gani itafanana na maudhui ya wimbo, watu waipokee vizuri. Kwa hiyo nisha arrange kuhusiana na kushoot, ila bado sijajua nitaenda kushoot ya wapi. Nafikiri nikisharudi Mtwara, maana nina show Mtwara mimi na Lava Lava. Idi Mosi, Masasi na Idi Pili tunapiga Mtwara mjini. Kwa hiyo nikisharudi Mtwara pale, nikishashiba pilau, kama kesho kesho kutwa yake nitashuti, afu baada ya wiki mbili mbele nitaomba wananchi niwaletee video yao.
Kutembelea comments za YouTube kwako, nikakutana na comments zinasema huyu jamaa bwana anazingua sana, wanamuonea sana, wanampa video mbovu sana, tofauti na wasanii wa WCB ambao wanaenda south sana. Hii imekaaje mzee?
Sidhani. Labda mimi nakuwa nakosana nazo hizo comment. Maana comment zangu nikiziona, bwana mdogo wetu umejitahidi safi sana. Naona unakuwa kadri siku zinavyoenda. Lakini mtu kukandia video yangu, sijabahatika hata siku moja. Kabisa.
Mimi nimebahatika sasa umekutana na hiyo comment au majibu yake.
Hakuna ukweli wa namna hiyo. Yaani mimi mwenyewe naona kana pendelewa. Ushafahamu? Mimi mwenyewe naona kana pendelewa hapo yani. Naona bwana ma video hivi. Lakini ukiniambia eti kama wanakuonea, sasa wananioneaje hapo jamani? Hebu nisaidie wewe bro. Kuna video yangu gani ambayo unaona kwako ni mbaya? Niambie bwana, video yako hii ni mbaya. Niambie. Si ndio uliona hiyo comment au unaniuliza tena?
Sasa comments za mashabiki ambapo pia
Sasa basi nisaidie wewe ndugu yangu, umeona video yangu ipi mbaya? Niambie bwana Mbosso, video yako hii mbaya.
okay. Turudi tena nyuma kidogo. Wakati uko Yamoto Band na kundi linavunjika unaingia WCB, ni msanii gani ulikuwa unatamani da, yani mwanangu huyu natamani kama naye angekuja WCB tu kwa sababu nahisi maisha yanaweza kawa kidogo magumu kwake kwenye kusimama kama solo artist, to be honest.
Hamna mtu ambaye alikuwa anafikiria eti maisha yake yatakuwa magumu katika wasanii wa Moto Bendi baada ya kundi kuvunjika. Ila riziki ilivyo, kila mtu ameandikiwa riziki yake. Ndio mfumo wa riziki upo hivyo. Huenda kama upati leo utapata kesho. Kama Mwenyezi Mungu hajakuandikia kesho, ujue atakupa leo. Ukiona unapata sana leo, ujue kuwa makini na kesho yako pia. Sijui unanielewa vizuri. Lazima ujitengeneze mazingira mazuri kesho kwa sababu Mungu tunaomuomba sisi huku Tanzania ndo anamuomba China wapi. Mungu ni huyo huyo. Kwa kila mtu ana riziki yake. Siwezi nikasema eti msanii fulani nilikuwa naona atakuja kuwa na maisha magumu, sijui na siwezi kukaa eti kuzungumza hiyo. Yaani siwezi na sitaka kusubutu. Ila kila mtu ana riziki yake. Pengine wewe unamuona anafanya vizuri sasa hivi, pengine mimi unaniona nafanya vizuri, ndio nikaja kubolonga siku za usoni. Kuliko yule ambaye unamuona anafanya vibaya sasa hivi, ndio akaja kuwa hatari. Na wote sisi tukamfuatia kumuomba msaada.
Enoki ndo anaonekana kusupport sana kazi zako tofauti na wasanii wengine. Hata kwenye show zako ana show up sana, kwenye event zako ana show up sana. Tatizo ni nini kati ya wewe Aslay na Beka?
Hatuna tatizo, ila kutokana na mishemishe. Kila mtu sasa hivi ana mishemishe najua. Beka ana mishemishe nyingi, Aslay ana mishemishe nyingi. Mimi pia nina mishemishe, Enoki pia ana mishemishe, lakini pengine muda ambao ninaowahitaji wanakuaga kwenye shughuli zao mara nyingi. Kama kipindi ambacho naandaa show zangu, wanakuwa wametoka hapo kwenye show zao. Kwa hiyo sometimes ninapokuwa na wahitaji, mwanangu njooni mnisupport, wanakuwa labda wana mishe zao nyingine. Kwa hiyo nampata Enoki kirahisi sana. Mwanangu mimi nipo bwana, naibuka hapo. Kwa ni mtu afu mimi na Enoki pia tuna chemistry nzuri sana. Kuanzia tangu tupo Yamoto, hata kwenye show kija chunguza sana, mimi na Enoki tunakuwa watu ambao kwenye kuperform lazima tusogee mbele pamoja, kucheza tupo hivyo pamoja. Hata ukiangalia show yangu The Night of the African Voice nimeweka YouTube, utaona mimi na Enoki kuna steps tunacheza pamoja, yani tuna match sana. Kwa hiyo mara nyingi nikimpata Enoki, moyo wangu unakuwa umesuzika sana.
Na hamjawahi kufikiria hata siku moja kurecruit TV, yani wanangu, naonaje kama tuachie ngoma tena ambayo itakuwa wanne, hata kama iko ya featuring?
Labda kwa featuring itawezekana, lakini ukisema tufanye wanne ni mtihani, kwa sababu kila mtu ana management yake sasa hivi. Na imani na wenzangu nao kuna sehemu shati ya mawino zao. Kwa hiyo ukianza kumwambia mtu tena bwana nataka tufanye dude moja la Yamoto, la Yamoto how come?
Na haujawahi kujutia pia kutoka Yamoto?
Na misi kuna baadhi ya matukio ya moto, maisha nilikuwa naishi na washikaji, ni ndugu zangu wale, familia yangu, tumekaa pamoja zaidi ya miaka 5 6 hivi. Tumezurura pamoja, tumefanya vituko, tumekosea sometime, tunafanya makosa pamoja, tunafurahi pamoja. Vitu vya maumivu tulikuwa tunaugulia pamoja, tumelia pamoja baadhi ya misiba ya wazazi wetu, Aslay alipopoteza mamake, Enoki alipopoteza mamake. Kwa hiyo ni ndugu zangu wale. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu automatically lazima nivimiss. Yeah.
Baada ya kuingia WCB tap tap ukakutana na deal ya Esma Platnumz Vitenge. Hii deal ilikuwaje mwanangu?
Ambassador. Nilipata baada ya kutoa Watakubali, nilipata fursa kuwa balozi wa vitenge wa Esma Platnumz. Kwa wakawa wananivalisha, afu pia nikawa nashona kwa specials pale. Kwa wao ndio walikuwa ni mimi ndio nilikuwa balozi wao, tour yangu waliandaa vizuri ya media tour. Hadi baadhi ya show zangu pia bado wanaendelea kuwa pamoja. Bado niko naye Esma, kwa hiyo usishangae ukiniona bado mbona siku hizi unavaa mijinzi mimi bado tu niko naye pia, bado ni balozi wake. Ila sometimes wananchi wanahitaji niwe nabadilika badilika. Wakiniona sana na vitenge wananiona wewe naye makilikili.
Na utaratibu wote wa kufanya ngoma na washikaji zako wa WCB?
Nashukuru Mungu pia nimeshafanya kazi na bosi mwenyewe Bwana Diamond. Nishafanya na kazi na Mavoko. Bado hajamaliza verse. Mwisho leo nilikuwa na discuss na Lava Lava, tumeona kipindi tuna post show zetu. Tumeona watu wengi wana comment, tufanyeni kazi, tunataka collab yenu wewe na Lava Lava. Kwa nafikiri muda wote kutoka sasa hivi tutaingia studio mimi na Lava Lava kufanya kitu.
Kutoka kwenda kufanya ngoma na producer mwingine nje ya Lizer, wakati Lizer yupo na yupo kwa ajili ya WCB, huwa inakuwa ngoma unayoifanya na hisi Lizer hawezi kuigusa ama huwa inakuwaje?
Cha kwanza labda nikuweke sawa, Lizer yupo tu kwa ajili ya WCB. Lizer yupo kwa wasanii wote wa Tanzania na hata kama sio wa Tanzania. Hiyo ni producer. Ni producer official WCB, lakini pia anafanya kazi za nje. Kwa hiyo sio kwamba kazi zake ni za WCB tu, hilo la kwanza. Alafu la pili, sisi ni wasanii, Lizer ni producer yetu. Lakini haina maana eti ndio kila nyimbo ufanye na Lizer. Unaangalia tu mwenyewe na feeling nifanye kazi na mtu fulani. Ndio maana na nyimbo yangu Watakubali nimefanya na Lizer, lakini alianza kuigonga Nasda. Shida akafanya Nasda yote. Nimekuzoea akafanya Lizer. Picha yake akafanya Akili the Brain. Lizer akaja kumalizia mastering. Alele kafanya Star J. Sijui umeelewa, mimi maproducer wanaofanya kazi zangu ni tofauti tofauti. Nadekezwa akafanya Abidadi.
Tik tak tap tap. Bwana unapigia simu, oya mimi ALikiba mdogo wangu nataka ukae kwenye verse ya ngoma yangu.
Siwezi kulidiscuss hilo, labda apige uongozi wangu kwa sababu siwezi kukubaliana na kazi hivyo. Hivyo umeelewa vizuri? Yaani siwezi kufanya maamuzi ya kufanya kazi na msanii yoyote mpaka uongozi upate taarifa.
SamMisago sasa hivi mashabiki wanakutazama, chochote cha kuambia?
Kwanza nashukuru wote ambao wananisupport. Nashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu za kuendelea kunisupport. Hilo la kwanza. La pili, nimetoa kazi yangu mpya inaitwa Nadekezwa. Naomba muendelee kunisupport, endelee kuipokea. Nashukuru mmeipokea vizuri. Endelea kuisikiliza mara nyingi uwezavyo. Mungu akijalia, baada ya kula pilau la sikukuu, mimi nitawaletea video yenu. Nafurahi sana, asanteni sana.
Kwenye video si Ruki atakuwepo?
Nani Diana?
Ruki.
Nani Zushani?
Asante sana bro.
Poa poa, asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.